Vigawanyo vya hadithi zile ambazo kwamba wenye mustalah alhadithi wazifahamu. Basi hatutaki sisi hadithi, sisi tutaifuata Qur'ani peke yake, hatutaangalia kitu chochote. Wasahau katika ndani ya hiyo hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sasa aya hii ni wama atakumur rasulu, anawaletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, tukueni, wama nahakum anhu fantahu, na anayokataza basi yaepukeni. Itafanywa kazi kinamna gani ikiwa hatumfuati Mtume? Na kumfuata Mtume ni namna gani? Kuzisoma hadithi, ni kumfahamu kwa namna walivyotufahamisha masahaba walivyopokea hadithi, wakatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kana khulquhu alquran, waliotuambia Mtume alikuwa kadhaa, Mtume alifundisha kadhaa, Mtume amesema maneno kadhaa, Mtume amenasihi kadhaa. Kwenye swala atuambia khudhu, akatuambia sallu kama raaitumuni usalli. Qur'ani mahali gani imesema sasa ni wakati wa kusimama baada ya takbiratul ihram, kuna rukuu, kuna suratul Fatiha, kuna na rukuu, kuna sujudi, kuna na salamu na tahia na yamo wapi katika Qur'an? Namna ya kufunga na mubtilati saumi na wujubu saumi na shurutu saumi ziko wapi katika Qur'ani? Zaka vigawanyo vyake, leo mimi nina mifugo mbuzi kadhaa, kigawanyo chake ni hichi. Nina ng'ombe kadhaa, kigawanyo chake ni hichi. Nina ngamia, nina dhahabu, nina mali, yako wapi katika Qur'ani? Hakuna. Turudi katika hadithi. Kwa hivyo hakuna namna, ndio mpaka maulama wengine wakapelekea kutuambia kwamba yule mwenye kusema nahnu naakhudhu ma fi alqur'ani faqat fahuwa kafir, mwenye kusema kwamba mimi nachukua katika Qur'an peke yake, sitaki, usiniambie hadithi, usiniambie sijui mwanachuoni, mimi nipe aya peke yake, au basi huyo yuaenda ana hatari ya kuingia katika ukufuru na ukafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia taa yake ni taa ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahaba yake, lau ukitaka kunali mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kumfuata Mtume. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mwenye kutaka kupendwa, ikiwa nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mtume ambaye waambie nifuateni mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda. Ndio utaona kwamba tuambiwa hakuna kitu kinachokukaribisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama kufanya mambo ya sunna, kama kufanya mambo ya nawafil, kuswali swala zako za sunna, kufunga swala za sunna na mengine yote ya sunna mengi ambayo kwamba yatwayafanya ama tuweza kuyafanya, yale ndio yatukurubisha kwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya dalili na nasi ya hii aya. Na la pili, maulama wamekuja kuyaeleza kwamba yale ya faradhi saa nyingine huwa twayafanya kwa sababu hatuna budi, kwamba ni makosa. Lazima tufahamu ibada tukizifanya tuzifanye kwa nia gani, tutengeneze ikhlasi zetu kwa namna gani, tusifanye tu kwamba sasa hivi tutakana tuswali basi ngoja tukaswali. La, kila ibada ya faradhi utaona ina manufaa yake. Sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukiswali sala yako itaweza kukuondosha wewe kufanya mambo machafu na kuonyesha wewe kufanya mambo maovu, itakutengeza tabia yako kwa ufupi. Kwa hivyo hii ndio faida ya sala, mbali kwamba ni amri kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni faradhi. Na saumu ina mambo yake, na zaka ina mambo yake, na hija ina mambo yake. Lakini kila ukifanya jambo la sunna ni kwamba wewe mwenyewe umekhiari ukatengeza nia yako kwamba mimi kabla salati al-ishai kuna raka mbili nitainuka nisali kusubiri swala ya faradhi. Leo ni Jumatatu, nitafunga kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga. Hakuna mtu aliyokulazimisha wala hakuna mtu aliyokuambia chochote, kukuwekea vikwazo. La, ni wewe mwenyewe umeamua kufanya, na lile hiyo ile sacrifice, Udhiya ambayo kwamba waifanya katika maisha yako ili uweze ku accommodate haya mambo ya nawafil, ndio jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walitaka zaidi. Ndio maana kila ukifanya jambo la nawafil la sunna, utaona kwamba ndio wajikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa